Yes, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Elia, unaweza ukaniita Presenter Elia Msika. Karibu tena katika online TV yetu ambapo sasa tumeanzisha vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaruka mahali hapa. Na hichi ni kipindi official kabisa ambacho kinaitwa CA's Updates, kinaitwa CA's Updates. Na hapa nitakuwa na ku-update kwa mambo yote ambayo yanatokea kwenye idara yetu. Mengine yatakuwa katika namna documentary, mengine utakuwa ukiyaona kabisa, lakini mengine tutakuwa tunafika kabisa kwenye eneo la tukio uweze kuona. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Sasa leo nataka ni ku-update kwa habari ya zahanati yetu. Inawezekana hujui nini kinaendelea, lakini nataka nikwambie kwamba zahanati yetu tayari imeanza kujengwa. Dispensary yetu tayari imeshaanza kujengwa. Wakati wa nyuma hapo tayari nilishakuonyesha zile picha za msingi ambapo ulikuwa umeanza, nikakuonyesha ni namna gani dispensary itaenda kuwa au zahanati yetu ya idara ya CS itaenda kuwa. Kwa kweli ni zahanati nzuri sana. Nimebahatika kuona ule mchoro, itakuwa zahanati fulani kubwa nzuri ya kisasa. Tunaamini kabisa kwamba zahanati itakuwa baraka sana kwenye idara yetu ya CS, lakini pia italeta faida. Italeta faida kwenye idara yetu hii ya CS. Na bado sasa hivi ujenzi umeendelea. Nataka nikuonyeshe sasa hivi ujenzi ulipofikia. Sasa kama unavyoona kwenye picha, kwenye picha za video, hapo ndipo sasa ujenzi wetu ulipofikia. Na bado kazi inaendelea, lakini hapo sasa ndo tulipofikia na kazi kubwa inaendelea. Kumbuka kwamba hiyo ni speed ya muda mchache sana. Viongozi wetu wa taifa wamelisimamia jambo hili na Mungu ambariki sana na nampongeza sana mkurugenzi wetu, mkurugenzi wa idara ya vijana taifa Mchungaji Zefania Mkuyu pamoja na kamati yake. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha haya maono yanatimia. Kumbuka kwanza ujenzi huu hujachukua muda mrefu, ni kwa kipindi kifupi tu tayari wameshatoka msingi, wamepandisha, boma limepanda tayari, wamefikia mpaka hapa tulipofika. Sio jambo dogo. Ni watu wa kuombea sana, ni viongozi ambao Mungu ametupa baraka sana. Tunapopata muda wa kuombea tuwabebe kwenye maombi. Lakini muda si mrefu nitakuwepo kwenye eneo la tukio hapo Iringa na nitakuwa na kuonyesha sasa hatua kwa hatua. Lakini nikasema ngoja kwanza nikuletee picha uone ni wapi tumefikia. Unajua unaweza kama mwana CS umekaa huko haujui ni kitu gani kinaendelea CS Taifa, hauwezi elewa. Kwa hiyo unapopata habari kama hizi, tunapokuwa tunaku-update kama hivi, wow, unaanza kujua sasa kumbe kuna vitu vinaendelea, miradi inaendelea, ujenzi wa miradi unaendelea, na mambo mbalimbali yanaendelea. Na haya ndio maendeleo ambayo sisi kama vijana tunatakiwa tujivunie sana kwenye idara yetu. Haya ndio maendeleo ambayo sisi kama wana CS au vijana wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God tunataka tujivunie kwamba tuna idara ambayo inatekeleza maendeleo, inasababisha maendeleo yanatokea kwenye idara yetu, lakini pia ambayo inaita chachu kwenye jamii. Niseme tu Mungu abariki viongozi wetu wa taifa, mkurugenzi mkuu Mchungaji Zefania Mkuyu pamoja na kamati yako yote, makamu, katibu, mtunza hazina, bodi nzima. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo mnaifanya. Lakini pia nisiwasahau viongozi wa majimbo. Viongozi wa majimbo mna support sana, mko bega kwa bega na viongozi wetu wa taifa. Kwa kweli najua mambo haya hayawezi kufanikiwa kama viongozi wa jimbo wangekaa nyuma, lakini wako mstari wa mbele kuhakikisha una support kila kitu kwenda vizuri. Mungu awabariki sana viongozi wa section, wana CS, washirika wote wana CS. Mungu wa mbinguni awabariki sana na kazi inaendelea. Uamsho wa ajenda yetu, nguvu zaidi. So,